Naam. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili sitapenda kukupotezea muda au kuwapotezea muda. Vijana wamecheza na kucheza ni kazi nzito, tafsiri yake wanatakiwa kupumzika ili wajiandae na mazoezi mengine. Lakini niwashukuru marais wa vyuo vyote viwili. Hongereni kwanza kwa kuaminiwa, lakini katika hili niseme tu jambo kubwa, Mheshimiwa, unatekeleza ilani yetu kwa ukamilifu. Ilani hii ya michezo inasomeka kwenye kitabu chetu kikubwa cha makubaliano au mkataba wetu na wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo tunampongeza Mheshimiwa mbunge kwa moyo huo wa upendo ambaye ametoa rasilimali kama alivyosema makamu wa chuo kwamba si kama anacho bali kutoa ni moyo. Nikupongeze Mheshimiwa mbunge katika hili, endelea kuwashika vijana. Tafsiri yake unawatafutia ajira kwa wale ambao watakuwa wameperform vizuri katika hatua hii ya michezo. Jingine ambalo nitapenda kuwakumbusha vijana, hebu fanyeni kama hiyo ni fursa. Iwe fursa kwa sababu michezo ni ajira. Tumeona watu wengi wametokana na michezo na sasa ni watu mashuhuri. Kwa hiyo niwatakie mema katika jambo hili, msichukue kama kucheza ni kucheza. Na mwisho, sio kwa umuhimu, niombe wakati mwingine tungetafuta muda mwema. Leo sasa kwa mfano hapa tulivyo, watu hatutaona matukio kwa ukamilifu, lakini muda huo umetokana na kazi zako nyingi. Sasa nikuombe ili uweze kuendelea na jukumu ulioitiwa hapa. Karibu sana.
Asante sana. Michezo oye! Hombolo oye! St. John's University oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dodoma, kaimu mkuu wa chuo Hombolo, dini wetu kutoka chuo cha Mtakatifu Yohana, viongozi wote mliopo meza kuu, bila kuwasahau maraisi wenye ara ndogo wa vyuo viwili hivi vya Hombolo na Mtakatifu Yohana, wana michezo wote mliopo hapa siku ya leo. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo na kumaliza michezo yetu vizuri. Hongereni sana kwa vyuo vyote viwili kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka kufikia tamati siku hii ya leo. Kipekee kabisa niwapongeze marais wetu wawili kwa kuja na ubunifu wa kuandaa mashindano haya, lakini vile vile na kujitolea katika masuala ya afya, hasa katika upimaji wa afya na utoaji wa damu. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa vyuo vyote kwa kukubali kuwa karibu na wanachuo na kuwapa ushirikiano wa kutosha. Hii ni kuonyesha kwamba mnajali na kuthamini michezo ndani ya vyuo vyenu. Sasa ndugu wana michezo, mimi napenda michezo na ndio maana mara zote nimekuwa nikiwaunga mkono. Kauli yangu kwenu ni moja tu kwamba nitaendelea kuwa karibu nanyi, nitaendelea kuwasaidia, nitaendelea kutoa ushirikiano ili mwisho wa siku tuwaone pia vijana kutoka vyuo vikuu wakifanikiwa kupitia kwenye michezo. Michezo leo sio burudani tu, michezo ni ajira. Na mimi kwangu na falsafa ya kwamba michezo kwangu mimi sio burudani. Michezo ni ajira, kipaji ni ajira, kipaji ni maisha. Wako watu waliofanikiwa kupitia vipaji vyao, wako watu waliofanikiwa kupitia michezo. Ninyi wanavyuo, najua mmekuja hapa kwa ajili ya kusoma. Ni watu msifiche vipaji vyenu. Wenye vipaji mvionyeshe, na sisi wengine tuko tayari kwa ajili ya kukusaidieni ili muweze kufikia malengo kupitia mashindano mbalimbali kama haya ambayo mnayafanya. Ahadi yangu kwenu ni kwamba mashindano yanayokuja Mnitaarifu mapema zaidi ili tuandae mashindano makubwa zaidi yasiyo ya mpira wa miguu tu na netball na basketball, lakini pia yawe ya masuala ya kuimba, mambo ya fashion show, mambo mbalimbali, ili tuongeze wigo wa ushiriki. Na mimi kama kawaida nitakuwa tayari kuwaunga mkono. Kwa ndugu marais, nyie ndio vyuo vya kwanza nimewapa ofa hii. Kwa anzeni mchakato mapema. Yale mengine yale tutatafuta ukumbi mkubwa kama ni Kilimani au wapi, tukacheze na mziki huko huko, au sio? Michezo we!